Inua mikono namna hii miwili yote juu. Ah. Yesu. Holy Ghost. Unastahili kuabudiwa. Unastahili yeye. Jesus. Inua tu mikono yote miwili juu namna hii. Jesus. Karababas. Iongeze sauti kidogo. Asante. Mikono yako miwili iwe juu. Ni ishara ya kusalimu.
Sounds of Africa.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. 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 Sijaona kama wewe. Inua mikono namna hii. Una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Wewe ni sababu ya maisha yangu. Wewe ni sababu ya tabasamu. Jesus. Wewe ni sababu kuabudiwa. Unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yangu. Wewe ni sababu ya tabasamu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. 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 Inua mikono namna hii. Unastahili ewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Hey! Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Unastahili. Paza sauti yako. Unastahili ewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ya maisha yangu.
Wewe ni sababu ya tabasamu.
Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Wewe ni stahili kuabudiwa. Mikono yako ile juu namna hii. Inua mikono juu namna hii. Jesus. Karababa. Kama nastahili, inua mikono yako. Holy Ghost. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Power! Hey! Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Ya maisha. Osha. Inua tu mikono na kumheshimu Mungu namna hii. Ah, Jesus. Repeat again.
Umeniumba Baba kwa mfano wako, umenichora kiganjani mwako Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Ah, hallelujah. Sha. Hakika. Oh, Jesus. Mikono yako iwe juu ni ishara ya unyenyekevu.
Nikilemewa wewe ndiyo tegemeo, kushindano.
Power! Hey! Ah!
Unastahili kuabudiwa, unastahili.
Jesus. Pa, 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 pa. Hey! Jesus. Ah! Inua mikono yako hivi namna hii sasa. Yote miwili ndio ishara ya kumwabudu Mungu.
Uliniumba Baba kwa mfano wako, umenichora kiganjani mwako Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Yes. Aha. Aha, aha. Hakika. Hakika, hakika. Shama. Shama. Shama.
Ni ishara hiyo. Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe. Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe. Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe. Una nguvu namna hii. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu anapenda kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sema power, sema power, sema power. Unayeandika, andika nini hutokea akiwepo mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu. Nini hutokea akiwepo mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati niko ofisini nilikuwa na fundishwa na Roho Mtakatifu nini hutokea akiwepo mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna umuhimu kwenye familia, kanisani, kwenye makusanyiko, uwepo wa mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akiwepo mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu kwenye kusanyiko, anazuia nguvu za giza kufanya kazi. Haleluya. Kama unavyoona, Jesus. Sema power. Sema power. Sema power. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, hili somo linanihusu. Linanihusu. Nitengeneze. Nitengeneze. Haleluya. Kuna umuhimu sana wa kuwepo mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu kwenye familia, kwa sababu mtu huyo akiwepo kwenye familia anazuia nguvu za giza zisitende kazi. Mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu ndiye mtu ambaye anafanya mbingu zifunguke. Mtu huyo anapokuwa, uwepo wa Mungu lazima uwepo hapo. So kwenye familia, iwe kwenye kusanyiko, iwe kwenye mikutano au eneo lolote, hata ikiwa kwenye safari, akiwepo mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu, utaona watu wako salama. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu unakuwa hapo. Siku moja nilikuwa nasafiri, nimepanda gari, naingia tu kwenye gari hivi, Mungu ananiambia unamuona huyu babu? Ndio. Akaniambia huyu babu ni mchawi na anataka kusababisha ajali. Nafikiri kwa ni miezi ya mwezi wa tatu, mwanzo wa mwaka. Tulikuwa tunaelekea Ndaga. Nilipopanda lile gari ilikuwa ni haisi. Tulipotembea tukafika mahali fulani, tunamaliza kushuka mteremko, gari kabasti tairi ya mbele. Yaani iko kwenye spidi ndogo, imemaliza mteremko. Kwenye mteremko tulikuwa na spidi kwa sababu dereva aliiachia ikaenda spidi. Tulipomaliza ule mteremko ikabasti tairi ya mbele. Yule mzee, wakati wengine wanashuka kusubiria wafaulishwe kwenye gari, yeye alishuka kaliacha lile gari akaondoka. Nini ambacho kilitokea? Manake mipango ambayo aliipanga ya kusababisha ajali, yeye alikuwa ni channel ya nguvu za giza, mimi niliingia kama channel ya nguvu za Mungu, manake mipango yake ilikwama. So kuna umuhimu mkubwa wa kuwepo mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu, iwe kwenye familia, iwe eneo lingine lolote, huyo mtu atatumika kama sababu ya kuvuta nguvu za Mungu kuwasaidia na wengine pia. Bwana Yesu asifiwe. Iwe umeolewa uko ukweni, Mungu anaweza akafanya uolewe alafu ukaenda kuwa channel ya nguvu za Mungu kuharibu uchawi upande wa wakwe, au iwe umeoa, lazima awepo mtu ndipo uwepo wa Mungu ushuke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nimesema mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu ni mtu ambaye anazuia ufalme wa giza kufanya kazi, kwa sababu mahali anapokuwa mtu huyo shetani hawezi akakaa. Wachawi wanaingia hasara, hawawezi kufanya mambo yao wakafanikiwa, kwa sababu mtu huyo atakapokuwepo tu hali ya hewa ina change. Sema power. Sema power. Na watu hawa huwa wanawindwa kutoka wakiwa tumboni. Yaani shetani akishajua tu kwamba huyu ni mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu, atakapozaliwa huwa wanawindwa tokea tumboni. Na ndio maana Utakuwa pamoja na mimi. Angalia watoto wengi ambao wamezaliwa kwa operation, angalia uwezo na ufahamu ambao wanakuwa nao, unakuwa sio wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu wanawindwa. Hata wengine hawajazaliwa kwa operation, lakini waliwindwa, aidha afe mama au afe mtoto, kwa sababu shetani anaona mtoto akiwa tumboni atakuwa wa namna gani. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anasema kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Kwa hiyo Mungu anatujua kabla shetani hajatujua, na ndio maana hata shetani akitaka kuharibu mbeba maono hata kufa mpaka maono yatimie. Mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu mpaka ayatimize mapenzi ya Mungu duniani. Unaona Yesu alipokuwa tumboni, alipozaliwa alitafutwa kuuawa. Walipotafuta kumuua, Mungu anamtokea Yusufu, anampa maelekezo kwamba kimbia pamoja na mtoto, kwa sababu kuna anatafutwa auawe. Alipokimbia naye, zilikuwa ni nguvu za giza zinawinda ile nguvu ya Mungu iliyo ndani ya Kristo, kwa majira yake isije ikaleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa leo nitakufundisha. Inawezekana wewe umekaa hapa kwenye familia yenu, wewe ndio channel ya nguvu za Mungu, na hujajua kwamba yote unayoyapitia shetani anajua kwamba utakapojitambua tu hizo nguvu zitaanza kufanya kazi. Na leo utapokea neema ya kujitambua, utapokea neema ya kwenda kutikisa, utapokea neema ya kwenda kuharibu kila uharibifu, utapokea neema na utisho. Popote utakapokuwa watajua uwepo wa Mungu uko hapo. Sema power. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Hebu sema Bwana Yesu nisaidie, niwe channel ya nguvu zako, niwe channel ya nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sema power, sema power. Angalia Yohana sura ya kwanza mstari wa 51. Naanza kuona nguvu mapema sana. Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 51.
Neno la Bwana linasema, akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Neno la Bwana linasema, akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Yesu anawaambia hapa, Yesu yupo katika mwili, yuko na wanafunzi wake, anawaambia amini nawaambia, mtaziona mbingu zikifunguka na malaika wakishuka na kupanda, wakishuka juu ya mwana wa Adamu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa ni channel ya nguvu za Mungu. Manake mahali popote alipokuwa alikuwa na mawasiliano mazuri na mbinguni. Mbingu zilikuwa zinafunguka kwa ajili yake. Na ndio maana nimekuambia mtu mwenye nguvu za Mungu popote atakapokuwa lazima uwepo wa Mungu uwe hapo. Anawaambia amini nawaambia, mtaziona mbingu zikifunguka. Na Yesu anasema kama mkiniamini mtafanya zaidi ya niliyoyafanya. Manake hata wewe ukiamini hautakuwa kama ulivyo, alivyo Baba ndivyo utakavyokuwa. Manake popote utakapokuwa watu wataziona mbingu zikifunguka na malaika wakipanda na kushuka, sio kwa ajili ya familia, kwa ajili yako, alafu wewe utakuwa kwa ajili ya familia. Sema power. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Siku moja nilikuwa nimetoka nashuka chini, niko barabarani, nikakutana na mtu mmoja hapo mizani, ametoka Hekima kupima, alikuwa anaumwa, yuko na mama yake, alikuwa ni mshirika hapa, sasa hivi wamehama. Nilipokuwa natembea, basi wakanifuata wanisalimie. Nilipomsalimia mama yake, tukasalimiana. Nilipomshika yeye namsalimia, mimi wakati naongea naye akawa anang'ang'ania mkono. Amenishika mkono, hataki nimwachie. Yeye ndiye amenishika sasa, amening'ang'ania mkono. Tunaongea, namuuliza umetoka wapi? Anasema nilikuwa hospitali. Lakini kumbe alikuwa anang'ang'ania mkono. Anasema wakati ameshika ule mkono akaona ugonjwa unamwacha. Ameshika dawa mama yake za kwenda kumeza mtoto ili apokee uponyaji. Lakini wakati nimeshikana naye hivi, anasema pale pale ugonjwa ulimwacha, akajisikia vizuri. Tulipoachana nimerudi nyumbani, ananipigia simu kwamba unajua pale umeniponya. Namwambia nimekuponyaje, mbona sijakuombea? Anasema nilifeel uwepo usiokuwa wa kawaida na nikaona ugonjwa unaniachia, yani kama kuna kitu kinatoka, alafu nikawa mwepesi ghafla. Ndio mtu mwenye nguvu za Mungu, hata utakaposhikana naye mikono, mtu mwenye nguvu za Mungu, kuna vitu vinatoka kwako na kuna vitu vinaingia. Pokea neema ya kuwa channel ya nguvu za Mungu, kiasi kwamba wachawi wakishikana na wewe, wawe wanatetemeka, wawe wanaharibiwa mambo yao. Uwe channel ya Mungu, uwe very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipokea uponyaji, akaniambia nakushukuru. Nikamwambia okay, Bwana amefanya. Ndio nikaanza kujitambua kwamba kumbe Mungu anaweza kufanya. Okay.
Inawezekana pasipo mifano huwezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwangoka njoo. Kimbia hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Haya, Ima njoo hapa, kimbia haraka. Nikuonyeshe mfano wa haraka. Uone utofauti. Kimbia haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi nitakuwa channel ya nguvu za Mungu. Mshike Mwangoka mkono, salimiana naye. Ongeeni tu, salimiana naye. Mwambie tu ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo wameshikana nini? Mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuonyeshe utofauti, uelewe kwamba leo baada ya ibada hii utakapopokea nguvu, ukishikana na mtu kuna nguvu itakuwa inamwingia. Maanake atakuwa anapigwa kama radi, atapigwa kama shoti. Kama alikuwa na matatizo atapokea uzima, lakini kama alikuwa sawa ataongezewa nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima ashukuru kukutana na mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, mwachie. Nishike mimi. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaona kinachotokea? Sasa hamkuelewa kina Musa ninachokifanya. Okay, nini kinatokea? Usije ukasema ni mchawi. No, nini kinachofanyika? Unauona huu umeme sasa hivi, ukigusa waya eneo lolote ukiwa loose, lazima utapigwa shoti. Umeme unatoka TANESCO, lakini umeenea hapa. Ukiugusa lazima kuwe na matokeo. Utaita mama kama una Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo ukimgusa mtu wa Mungu kuna nguvu, kuna power ambayo inaingia ndani yako. Na leo nitaachilia upako, nitaachilia neema kwa jina la Yesu Kristo Bwana Nazareti aliye hai. Hautakuwa mtu wa kawaida. Wow, sema power. Huyu amesalimiana na huyu vizuri. Sasa okay, hebu simama juu umuulize, njoo hapa. Hey, umehisi nini?
Kama nimeshika umeme.
Kama umeshika umeme unaweza kusema hii hapana. Njoo wewe, njoo ambaye unataka kujaribu. Njoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kakaeni wanangu. Bwana apewe sifa. Hii nataka nikuonyeshe mtu mwenye nguvu za Mungu, haijalishi amelala, haijalishi ameamka, haijalishi anatembea, ukimgusa umegusa radi, umegusa umeme, umegusa shoti. Na ndio maana hata tukilala watu wenye nguvu za Mungu, mchawi hawezi akaja akagusa. Akigusa tu mwili anataka kuzikwa kesho, akigusa tu mwili anataka kufa kesho, atazikwa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Uwe channel ya nguvu za Mungu kiasi kwamba hata wanaokuchukia wafurahie kugusana na wewe, wafurahie kukutana na wewe. Ukisafiri kwenda kwa ndugu zako, kuingia tu, basi madhabahu za giza inatakiwa ziache kufanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utaona mwisho wa ibada hii, utaona tukianza kuomba. Nakwambia kuna mahali fulani nilikuwa nimetoka juzi, nilikuwa nimetoka Igawilo, nimepanda daladala. Sasa binti moja alikuwa amekaa amevaa suruali yake vizuri hivi, zile suruali za mbanano, amekaa siti ya dirishani. Mimi nikaingia, nikawa nimekaa siti inayofuata, tumekaa hivi. Unajua nimepanda pale, alivumilia. Tulipofika yule ya kati akasema jitu mingine inakela, akaamka kwenye kiti. Nilikuja kupata majibu baada ya kushuka chemchemi. Nikajiuliza nani amemkela huyu binti? Mungu akaniambia pale ulipokaa ndani yake ana ufalme wa giza. Maana huo ufalme ulikuwa unaharibika. Dada yule alisimama, kiti amekiacha. Mpaka mimi nashuka chemchemi. Sijui kama ndiye aliendelea kukaa. Lakini wewe unaweza kuongea na kila mtu leo. Hata mchawi anakuja kwako anakuchekea, hujui kama ni mchawi, hujui kama ni mtu mbaya, kwa sababu umekosa hiyo neema ya kuwa channel ya nguvu za Mungu. Na kwa sababu Mungu hana upendeleo, mimi naiachilia hiyo neema juu yako. Mimi naiachilia hiyo neema juu yako, uwe channel ya nguvu za Mungu. Unapoonekana tu wachawi waseme ametokea wapi huyu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mchawi mmoja yuko hapa hapa, ni jirani, majirani jirani hapa. Alinijia usiku akasema tunakuogopa. Yaani ukipita tunatetemeka. Au sio ukasema ni hili koti jeupe no? Hey. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukipita tunatetemeka. Na mara kadhaa nimeona wachawi wakija wanapiga magoti wanalalamika ya kwamba mbona unatuharibia. Mchawi hawezi kulalamika kwa mtu ambaye ni mnyonge. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Mungu awape neema. Mungu awape neema. Mungu awape neema, kwa sababu alivyo baba ndivyo wanavyokuwa watoto. Mungu akupe neema. Kama mimi niliye mbele yako nina nguvu, ni channel ya nguvu za Mungu, na wewe ukawe channel kwenye mtaa, ukawe channel kwenye biashara, ukawe channel kwenye kila eneo, uwe channel ya nguvu za Mungu kiasi kwamba wakikugusa wawe sawa na nzi aliyegusa chakula cha moto. Hebu mwambie jirani yako naenda kuwa wa moto. Mwambie naenda kuwa wa moto. Mwambie naenda kuwa wa moto. Inashangaga Mkristo unasema eti, baba wamenikaba. Wamekukaba, makosa yanakuwepo kwangu. Maana sikuachilia upako. Unakabweje? Muulize jirani yako unakabweje wewe? Haleluya. Haleluya. Huyo ni Yesu anasema mtaziona mbingu zikifunguka. Sio ninapopaa, ninapoishi duniani mtaona mbingu zikifunguka, alafu malaika wakishuka na kupanda juu ya mwana wa Adamu. Kwa mbingu zinafunguka, mbingu zinaheshimu mtu ambaye amekuwa channel ya nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Sema power. Sema power. Sema power. Sema power. Kwa hiyo unapokuwa mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu, malaika watapanda na kushuka kwa ajili yako. Unaweza kuamuru chochote na muda wowote. Na ndio maana kuna mahali Yakobo alilala, malaika walishuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ngoja nikwambie, mtu mwenye nguvu za Mungu hata akishindwa vita, usifikie ametaka kushindwa, usifikie ameshindwa. No. Angalia Mathayo 26:53. Nataka nikuonyeshe ukiwa channel ya nguvu za Mungu. Jesus. Hey, naona Mungu atahudumia watu leo. Leo naona mtaenda kupokea nguvu. Na kama kuna ibada nyumbani kwenu wanajuta kwamba kwa nini umehudhuria, ni hii. Madhabahu za ukoo zinajuta, ni hii. Mwambie jirani yako leo napokea upako wa kuwa channel ya nguvu za Mungu. Haleluya. Anasemaje Mathayo?
Neno la Bwana linasema, ama wazani ya kuwa
Neno la Bwana linasema, Yesu anawaambia wanafunzi, ama wazani ya kuwa mimi siwezi kumsihi baba yangu,
mimi siwezi kumsihi baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika.
naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12, sio baadaye, sasa hivi. Haleluya. Huyo ni mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu. Hii ilikuwa ni tukio baada ya Petro kumkata sikio yule mtu. Yesu akalirudisha, akamkataza. Anamwambia Petro, ama wazani ya kuwa mimi siwezi kumsihi baba yangu aniletee majeshi 12 sasa hivi, sio baadaye. Maana Yesu alijua popote anapokuwa anaweza akaamuru jeshi la mbinguni. Na ndio maana Biblia inasema katika Kutoka 14:14 ya kwamba wewe hutapigana, Bwana atakupigania. Bwana hapiganii kila mtu, Bwana anapigania mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu. Maana popote utakapokuwa unaweza ukasema, Bwana shusha majeshi 12 juu ya wachawi ambao wanacheza na maisha yangu. Wachawi watalia bila kuwagusa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Popote watalia bila kuwagusa. Kwa nini? Kwa sababu utashusha majeshi, kwa sababu wewe ni channel.
Amina.
Popote utakapokuwa Bwana atakuona. Haleluya. Haleluya. Hebu fanya hivi, sema napokea hiyo. Sema napokea hiyo neema.
Napokea hiyo neema.
Sema napokea hiyo neema.
Napokea hiyo neema.
Niwe channel ya nguvu za Mungu.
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 Popote ninapokuwa, popote ninapokuwa, niwe channel ya nguvu za Mungu.
Popote ninapokuwa, popote ninapokuwa, niwe channel ya nguvu za Mungu.
Hapo lazima tuwe ndani kwa ndani. Weka mikono namna hii. Haleluya. 1 2 3, twende ndani kwa ndani. Ndani kwa ndani. Yesu ndani yangu na mimi ndani yake, hakuna madhara, hakuna madhara, hakuna madhara.
Madhara, madhara,
Tena namna hii, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. Yesu ndani yangu na mimi ndani yake, hakuna madhara, hakuna madhara.
madhara, madhara.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sema power, sema power.
Amina. Power, power.
Hebu jitikise hivi, sema najiandaa kuwa channel ya nguvu za Mungu.
Najiandaa kuwa channel ya nguvu za Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Oh, pigia Yesu makofi mengi. Ukiwa channel ya nguvu za Mungu, popote utakapokuwa, ufalme wa giza utatetemeka. Kuna watu watapona kwa sababu ya uwepo wako, iwe kupita Iwe kuwatembelea ukiwa channel ya nguvu za Mungu. Angalia Mathayo 8:28 mpaka 32. Leo utatoka hivi hivi. Haleluya. Leo utatoka hivi hivi. Lazima utoke na neema. Aha. Mathayo 8:28 mpaka 32. Neno la Bwana linasema. Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile.
Neno la Bwana linasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu?
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu?
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha.
Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wakilisha.
Wale pepo wakamsihi wakisema, ututoe, tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe.
Wale pepo wakamsihi wakisema, ututoe, tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe.
Akawaambia, nendeni.
Akawaambia, nendeni.
Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini.
Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Unaona, Yesu alikuwa anatembea katika nchi ya Wagerasi. Katika pita pita yake anakutana na watu wawili wenye pepo. Wale watu ni wakali mno, hiyo njia wanayopita wao hakuna anayeweza kupita. Wakali mno, pamoja ya kuwa wamefungwa minyororo, wakali mno, hakuna mtu anaweza kupita. Lakini Yesu alipokuwa anapita, wale wenye pepo walipomuona tu Yesu, hakuomba, hakukemea pepo, hakusema chochote. Wale mapepo wanasema, tuna nini nawe mwana wa Adamu? Je, umekuja kututesa? Kwa hiyo ukiwa channel ya nguvu za Mungu, kuna wakati unaweza usiombe, lakini vitu vikatokea, kwa sababu popote unapokuwa wewe lazima pawe na usafi, hakuna uchafu utakaokaa. Wale pepo wanasema tunakuomba uturuhusu tuingie kwenye wale nguruwe. Akawaruhusu wale nguruwe wakashuka huko wakafa. Hata ukiingia kwenye biashara kama una nguvu za Mungu na wachawi walitangulia usiku wakaweka mambo yao, basi hali inakuwa mbaya. Hata kama hujaomba kukanyaga, Biblia inasema popote mtakapokanyaga watu ambao ni channel ya nguvu za Mungu ninawapa kumiliki. Haleluya, haleluya. Hebu fanya miguu yako namna hii, sema ninaenda kumiliki baada ya ibada hii, popote mtakapokanyaga.
Ninaenda baada ya ibada hii, popote nitakapokanyaga.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nilisafiri, nilitoka, nilienda Dar es Salaam, nikafika Vingunguti, nimelala sebuleni pale kwa blaza, tukaomba. Tulikuwa na mtoto wa kaka anaitwa Moze. Sasa tumemtembelea kaka yetu ambaye mimi nimemfuata, tumelala pale sebuleni. Tulipolala pale sebuleni, ghafla mimi huku nimelala, nikaona mchawi anaingia, amevaa manguo yake meusi, anaingia kwenye kona. Nilishtuka kwenye ndoto huku naomba, nikasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akakimbia. Dakika chache zikaanza kulia paka pale. Namwangalia kaka na yule mtoto wa kaka yangu mwingine wanakoroma form 1 form 2 form 1 form 2 form 1 form 2. Zile paka zinalia. Hujawahi ona paka zinalia kama mtoto? Zinalia kwa sababu zimepananishwa. Mazingira hayo amekanyaga mtu mwenye channel ya nguvu za Mungu. Ni kama Rais Samia akija Tanzania, akilala Uyole, basi utaona Uyole yote maskari wametawala, watu wa usalama. Ndivyo tulivyo ulimwengu wa roho. Pokea hiyo neema. Popote utakapokanyaga kutakuwa na malaika wa usalama, malaika wa vita, malaika wa kila namna wakikulinda. Haleluya. Basi waliposhtuka asubuhi, naambia unajua kuna wachawi walikuja. Blaza akasema mimi tena wananilisha nyama na kula nyama tu. Yaani kwa wiki hata mara 6. Unakula nyama bro. Nikamuuliza mchawi gani wewe akupe kiti moto? Mchawi alivyo na hila hata nusu ya 4,000 ya kununulia. Nikaanza kumwombea. Nikaanza kumwombea. Akasema dogo niombea, akaona kumbe tuna mtu. Unajua kauli ambayo aliniambia?
Aliniambia kwenye familia yetu wewe ni wa kwanza, wewe ni mtu mwenye sauti ya mamlaka. Nikasema kwa sababu umetii. Nikamwombea, nikamwombea, nikamwombea. Kuna mahali alikuwa anafanya kazi pale, hapakuwa mahali pazuri. Mungu akamtoa. Nikamwombea, nikamwombea, nikamwombea. Akaja Mbeya, nikamtamkia baraka. Hivi ninavyoongea tayari jana usiku ananipigia, dogo, niko Uganda, Mungu anafanya. Nikamwambia ya, huyo ndio Mungu. Lazima awepo mtu ambaye ni channel ya nguvu za Mungu. Pokea kwenye familia yako, wajua ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Ukikanyaga hata ndugu wasemaje, utatutembelea lini mpendwa? Uje utusalimie. Sio tu uende kuwasalimia, wanajua ukikanyaga kuna kitu. Nani hapa atamani mimi nije nyumbani kwake? Haleluya. Siku moja nimeenda kwa Mama Blai Igawilo. Mungu naingia tu pale. Mungu akaniambia angalia ule msitu, nikauangalia. Akasema utenge huo msitu na hii nyumba. Nikaingia pale. Sasa hata yeye anamwambia leo haelewi kitu. Nikaingia pale nimekaa, lakini ulimwengu wa roho tayari nikaanza kusense vitu. Nikaanza kutamka, nikatamka, nikatamka, nikatamka. Oh, ana mtoto wake mmoja akawa hataki kunisalimia. Baadaye wakamleta nikamwombea, tukawa marafiki. Maana tayari kulikuwa na ufalme. Sasa ashukuriwe Mungu. Sasa hivi na yeye naona yuko power, ananiambia nashindana na wachawi na washinda. Uendeleage hivyo hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima uwe channel. Ukikanyaga mtu wa Mungu anaheshimika zaidi ya rais. Zaidi ya mtu wa Mungu anaheshimika zaidi ya rais. Mtumishi mmoja alienda kufanya kongamano, ilikuwa ni mkutano wa nje, ilikuwa ni Marekani. Alipofika pale akamwambia watu wa redio wote, na waomba sasa, nina mkutano wiki ijayo, pigeni matangazo. Wakasema hela hela. Akasema nisikilizeni, nawaambia hivi, nina mkutano wiki ijayo, pigeni matangazo. Sisi bila hela, unajua hizi ni biashara. Akasema kwa nini mmegoma? Wakasema wewe bwana, wewe watumishi bwana, sisi tutakula wapi? Akasema mmegoma? Wakasema hatupigi. Akasema hakuna shida. Akaondoka. Anasema ilipokaribia siku 5 za mkutano, redio zote pale zilipigwa shoti za umeme. Shoti redio zote. Wakaanza, yule mtumishi mmoja ana hekima akasema hivi, hizi redio lazima turekebishe, twende tukaombe msamaha kwa mtu wa Mungu. Walimwendea, wakamwambia bwana, tunaomba matangazo, samahani. Aliwaambia sijaja kufanya kazi yangu, nimekuja kufanya kazi ya aliye juu. Ninyi si ni watu wa Mungu? Ndio. Si mmeumbwa na Mungu? Ndio. Redio za nani? Za Mungu. Pigeni kazi ya Mungu. Zilipiga shoti. Huyu sijui kimewaka booster, sijui nini, sijui nini. Hakuna redio iliyokuwa hewani. Mtu wa Mungu ameingia. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Baba Lola, sasa hivi ni marehemu. Anasema alikuwa akipanga guest. Kama hapa akija Uyole akipanga guest, ana timu ya watendakazi. Kwa hiyo akiandaa mkutano inabidi hapa achukue guest kama 5 zilizo karibu, zote wanapanga. Anasema akiwa hapo malaika wanazagaa hilo eneo isivyo kawaida. Yaani hata kama hujawahi ona malaika nyumbani mwako, kama uko karibu na alipolala yeye, utaona wanapita tu. Baba Lola alikuwa hatari mno, mtu wa Mungu. Hao ndio God's Channel. Kuna kitabu kimeandikwa God's Channel, wale watu ambao wamefanya kazi ya Mungu kwenye viwango vya juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Mungu awape neema, ukaheshimike. Mtumishi wa Mungu ni kitu cha kuheshimika, sio kitu cha kudharauliwa. Kwa nini hawajakuheshimu? Kwa sababu mahali unapokuwepo yamkini wanasema hana chochote yule. Ngoja nikwambie, ukipokea leo nguvu, ukawa channel ya nguvu za Mungu, kuna mahali pengine utaangalia tu hivi, alafu watu watapona, mazingira yatakuwa salama. Mimi kuna watu wengi wangekuwa wamekufa, lakini tulipokutana tu niliwaombea wakapokea uzima. Nilienda hospitali siku moja, alikuwa amelazwa mama mkwe. Nilipofika Igawilo nikakuta kijana mmoja binti amelazwa pale, tumbo limejaa, alafu wamemleta hawezi kutembea. Alipofika pale amelala kiti hiki, mama mkwe akawa amelazwa hapo. Mungu akaniambia hivi, okay, mama mkwe unamjali ndio, na huyo binti kamuombee, amevaa ushungi, ni Muislamu. Nikaenda kamwambia jirani yake, habari ya sasa hivi? Salama, mtumishi wa Mungu. Wanajuaga hata kama, yani sijui wanajuaje. Nafikiri ndio channel ya nguvu za Mungu. Nikamwambia okay, ana shida gani? Imekuwa tu ghafla, hatuelewi, tulikuwa shuleni, wako huko shule ya boarding. Nikamwambia unaniruhusu nimuombee? Ndio.
Kaweka mkono. Nikasema, Mungu wangu, ninaamuru binti atoke arudi shuleni kwa jina la Yesu. Amen. Nikawa nimemaliza. Asubuhi tumewahi kwenda kumwangalia mama mkwe, kile kitanda hakina mtu. Nauliza mama mkwe naye amepata nafuu, amekaa, anasema ulivyomwombea pale, manesi wanavyokuja kuangalia hali yake, walimwambia nenda nenda nenda, hauna tatizo, tumbo limepungua, amekuwa vizuri, wakamruhusu akarudi shuleni. Kwa hata aliyemsindikiza walimwambia asiondoke, unarudi naye. Kwa nini? Kwa sababu ameingia mtu mwenye nguvu za Mungu. Haleluya! Ameingia mtu mwenye nguvu za Mungu. Mwambie jirani yako hautamani, mwambie hautamani kuwa channel ya nguvu za Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo unaweza kuombea alafu ukasikia Radio Free Africa iko Mwanza, channel hiyo, dakika moja ukisearch tu, sasa ni saa 2:30, Radio Free Africa. Ha! Watu wako Mwanza, mbinguni sio mbali ukiwa channel ya nguvu za Mungu. Mbinguni sio mbali, unaweza ukatuni muda wowote, alafu Mungu akashusha majeshi hapo, alafu Mungu akawa hapo. Sema power, sema power, sema power. Sasa mimi nimepewa neema ya kufundisha watu wawe makamanda. Mimi ukiwa mchovu hapa, hata ukija unatembea kama unaenda, utaenda kama unaenda. Lazima ukae sawa. Haleluya. Lazima ukae sawa. Sema power. Sema power. Unajua mtu mwenye nguvu za Mungu hata akikupa nguo aliyovaa, akikupa tu nguo aliyovaa, utafeel power. Utaanza kuona uwepo wa nguo. Alitumia lile vazi. Yaani kuna ibada moja nilifanya hapa, Mungu aliniambia leo nimeweka nguvu kwenye koti. Nikawa nachukua lile koti na hapo watu, akivaa tu analipuka pepo. Akivaa analipuka pepo. Shetani alishindwa kote. Alichokifanya akaua ka memory ka kamera. Kakawa akasomi. Ng'ang'ana, nikaambia Kevi achana naye. Achana naye. Ameshapigwa. Tukanunua memory nyingine. Nguvu za Mungu. Wakina lao wanafahamu ambao wanakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema Yesu nisaidie. Niwe chaneli ya nguvu za Mungu. Kiasi kwamba ukifika kwenye biashara hakuna mchawi mwenye hirizi atafanya biashara hapo. Ukifika kwenye kazi ulioajiriwa hakuna mtu aliyepata kazi kwa nguvu za giza atakayeendelea kuwa na kibali hapo. Nguvu za Mungu. Watu wote wanasubiri kufunuliwa kwa viumbe wa Mungu, watu wenye nguvu za Mungu. Sema power. Sema power. Ngoja nikuonyeshe. Na usichezage na mtu mwenye nguvu za Mungu, usicheze naye. Angalia Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mtu mwenye nguvu za Mungu usicheze naye. Yaani hata wachawi wakisema watacheza na mtu mwenye nguvu za Mungu, hasara wanayoingia mpaka wanajuta. Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Mwambie jirani yako leo utatoka ukiwa power. Mwambie leo utatoka ukiwa power. Ongea kwa voice ile power, unasema power. Mwambie leo utatoka ukiwa power. Yeah. Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba.
Neno la Bwana linasema, na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba.
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yao.
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
Akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
Ikawa mfalme.
Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu,
Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni.
alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni.
Basi ule mkono wake aliyounyosha ukakauka, wala haukuweza kuurudisha kwake tena.
Basi ule mkono wake aliyeunyosha ukakauka, wala hukuweza.
Madhabahu ikapasuka,
Madhabahu ikapasuka,
majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
majivu ya madhabahu yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako akaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena.
Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako akaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena.
Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza.
Yule mtu wa Mungu akamuomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Akauka. Bwana asifiwe. Tayari maandiko yanasema alipomnyoshea mkono mtu wa Mungu yule mfalme, mkono ukakauka. Ukafanyaje? Ukafanyaje? Akamwambia mtu wa Mungu, omba tena kwa Mungu wako, mkono wangu urudi kama ulivyokuwa. Unaona hiyo mamlaka? Unaona hiyo mamlaka? Unaona hiyo mamlaka? Unaona hiyo mamlaka ya kukausha na kurejesha? Na hiyo neema iwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Usinyoshewe nyoshewe vidole na wachawi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu sema power. Hebu sema power.
Power.
Aya, niende kumaliza. Angalia, kuna kitu hapo tumalize nacho. Unapokuwa mtu wa Mungu, nimesema chochote ulichonacho kinabeba upako. Chochote unachomiliki kinabeba upako unapokuwa mtu wa Mungu. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 mpaka wa 12. Hebu sema power. Sema power. Sema power. Ah, ni kama una uhakika. Sema power. Sema power.
Power.
Vizuri. Ehe.
Neno la Bwana linasema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Neno la Bwana linasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao. Haleluya. Hiyo ni leso na nguo za Paulo. Yaani upako ulitembea kiasi kwamba ilitakiwa wachukue leso, wachukue na nguo. Alafu hiyo leso ikimkaribia mtu mwenye ugonjwa anapona. Mtu mwenye ugonjwa, nguo za Paulo zikimgusa anapona. Mtu wa Mungu chochote anachomiliki ni miliki ya Mungu. Mtu wa Mungu chochote anachomiliki ni miliki ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wangapi wako tayari kuwa channel ya nguvu za Mungu? Yaani kiasi kwamba unaona nguo za Paulo zilishika moto kiasi kwamba wagonjwa wanapona. Maanake na wewe ushike moto kiasi kwamba hata mchawi akichukua nguo yako au amebeba bomu, hakuna ambacho atafanyiwa. Si mnaona watu wanaibiwa nguo? Hasa nilianika nguo nje siioni, sijui imeenda wapi. Oh, ni kukosa power, ni kukosa kuwa mtu wa channel ya Mungu. Leo tunaenda kurudisha. Wewe ambaye ulizaliwa kwa shida, ulizaliwa kwa tabu, familia yako wanajua ya kwamba wewe ni msaada, lakini madhabahu zimekuzuia. Leo unaenda kupokea power, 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 power.
Amen.
Rudishia mlango sasa. Jesus. Oh, rabo. Anso. Kama kuna mtu nje aingie ndani. Ukifunga mlango usifungue. Muda wa maombi nataka utulivu sasa. Ndio maana nimemaliza saa 7 kasoro. Kuna kitu nataka tufanye hapa. Ingia haraka ninyi ambao mko nje, mlango ufungwe. Holy Ghost. Shama. Holy Ghost. Nyamaza. Simama juu sasa. Bwana wanazuia. Leo hawatazuia. Leo hawatazuia. Leo hawatazuia. Leo hawatazuia.
Zuia.
Anasema katika Isaya 14 ule mstari wa 6, ameadhibiwa asizuie mtu. Shetani hatazuia mtu tena.
Leo anaenda kuadhibiwa hata kuzuia. Wangapi wana kiu? Wana kiu ya kuwa channel ya nguvu, channel ya nguvu, channel ya nguvu. Wangapi? Inua mikono namna hii. Hey, Jesus. Sasa okay, hiyo kiu ulionayo uwe una tabia ya kujiconnect, kujisubmit kwenye upako. Msiwe wengi mnapomhudumia mtu, msiwazuie sana watu wawili. Mlete hapa.
Power. Kwa jina la Yesu. Naona wengi wanatembelewa, naona wengi wanatembelewa. Mungu aliniambia usiku wa leo ya kwamba ni hey, kwa jina la Yesu Kristo, moto upite, moto upite kwa yeyote anayeamini. Pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ruhusu nguvu za Mungu. Weka heshima yako pembeni, weka heshima yako pembeni. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Uwe channel ile neema ninayotembea nayo mimi. Pokea, pokea, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Ndugu zako wachawi wajue waliozuia kusudi lako la kuzaliwa. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea neema ya